Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu inalo jukumu la kuratibu namna ambavyo tunakabiliana na majanga katika nchi yetu. Kwa hiyo kupitia idara ya management ya maafa tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu, na tunachofanya ni kuonyesha kwanza tulivyojipanga kama serikali, lakini kuonyesha namna ambavyo jamii inaweza kujikinga na majanga mbalimbali. Lakini pia katika mwaka huu wa fedha tumejipanga kwa ajili ya kuendelea kujenga uwezo, kushirikiana na wadau wa nje ya nchi, wa ndani ya nchi, ili kuhakikisha kwamba uwezo wetu wa kukabiliana na majanga ya aina mbalimbali, mioto, majanga ya asili kama matetemeko na mafuriko, unaboreshwa na hivyo kuweza kuendelea kuikinga nchi yetu. Tukumbuke kwamba majanga yanaleta hasara sana katika nchi, yanaweza yakaleta hasara ya maisha, hasara ya mali na kadhalika, na hivyo kuathiri uchumi. Hivyo idara yetu inaendelea kuratibu namna ambavyo nchi yetu inajenga utayari wa kukabiliana na majanga haya, lakini vile vile yanapotokea namna ya kukabiliana nayo. Hiyo ndio jukumu la ofisi ya Waziri Mkuu, na hivyo tunashirikiana na kuratibu serikali nzima. Lakini pia tunayo maono ya kufanya kwamba idara yetu ya maafa iwe na uwezo hata wa kusaidia nchi zingine ambazo zinazotuzunguka. Tumeona kwamba majanga haya yanaweza yakakabili nchi zaidi ya moja, na hivyo nchi moja isiweze kuwa na uwezo wake binafsi wa kuweza kukabiliana na majanga hayo yanapokuwa majanga makubwa. Hivyo tunataka kuendelea kujenga uwezo ambao tunaweza kusaidiana na nchi zingine, na jambo hili inaweza kutusaidia sio tu kujenga uwezo wa ndani, lakini hata kuleta fedha za kigeni wakati ambapo inapobidi. Lakini lengo letu hasa ni kujenga uwezo kwa ajili ya kulinda maisha ya Watanzania na hata majirani zetu wanaotuzunguka. Inatusaidia kwa ajili ya kazi hii. Kwanza kutoa viashiria vya awali, lakini pili kuratibu namna ambavyo wale wanaowajibika kwenda katika eneo la tukio wanavyowajibika kwenda, wanavyowezeshwa kwenda. Lakini vile vile namna ambavyo wananchi wanaweza kutoa taarifa. Kwa hiyo tunao mifumo ya kitehama ambayo inatusaidia, na tunayo namba ambayo ikipigwa 190 ambayo ikipigwa mwananchi anaweza kutoa taarifa, na taarifa hii itafikia kituo chetu cha kutoa taarifa, na baada ya hapo taarifa ile inasambazwa kwa wadau wote ambao wanahusika kwa ajili ya kukabiliana na majanga haya. Kwa hiyo tumejipanga vizuri sana na tunaendelea kujenga uwezo. Tuna kiu ya kuwa kituo bora sana katika Afrika na ambacho tunaweza kusaidia sisi nchini kwetu, lakini pia nchi za jirani.
Kujilinganisha na nchi hizo za jirani ama Afrika, tuko wapi kwenye swala zima la kukabiliana na majanga?
Jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunalinda maisha ya watu wetu, na kwa kweli katika kujilinganisha tunaona kwamba tuna fursa kubwa sana ya kuendelea. Kuna ambao wamewekeza zaidi, lakini nia yetu ni kuwa namba moja. Tumeweka bajeti nzuri sana tu, tumeweka bajeti nzuri, na kwa kweli serikali inaendelea na wadau mbalimbali wanaendelea kutuchangia katika mfuko wa maafa ili kuona kwamba tunakuwa na fedha za kutosha. Hakuna wakati ambapo utasema kwamba fedha hii imetosha majanga yote, kwa sababu majanga yanakuja kwa ukubwa tofauti kwa nyakati tofauti, lakini kwa mpaka sasa serikali bado imeendelea kuwekeza fedha kwa ajili ya kuweka